Karibu sana.
Watanzania oye! Watanzania oye! Poleni sana, tumechelewa kidogo, tume run kidogo behind, lakini mnaelewa tena. Nachojaribu kusisitiza kwamba tujitahidi ile mida tunapoongea kwamba tunaanza saa 8, tuanze saa 8 jamani, si ndio jamani? Tuko first world, si ndio? Twendeni na wakati jamani. Wakati ni kuangalia mida inakwendaje. Asanteni sana. Nawashukuru wote kwa kuweza kufika. Tulikuwa tumetegemea wageni wengi waje na wageni mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika mambo mengi katika mji wetu. Lakini ningependa tu kumention majina ingawa hawajafika wenyewe ili mjue watu ambao tunashirikiana nao. Kuna jumuiya moja, organization moja inaitwa RVA ambayo iko hapa Reading. Wanatusaidia katika kutrain viongozi wetu ili tuweze kuendesha jumuiya yetu katika njia ambayo ni sahihi. Ndio ambao wametusaidia hata kutoa yale courses za bookkeeping na kuna nyingine za watoto na nini na vitu kama hivyo, nyingine zinaendelea. Kwa hiyo Watanzania ni vizuri vile vile ukajitokeza. Kuna kozi nyingi zinatokea kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri ukajitokeza ukashirikiana na hao RVA. Nini zao ziko kwenye blog yetu, ukienda pale utakuta link yao. And then ningependa kuwashukuru vile vile watu wa ACCG, African Caribbean Community Group, ambao ndio wametusaidia ofisi. Tumeshakuwa na ofisi sasa, tunakuwa tunakwenda pale mara moja. Kwa hiyo Watanzania, karibuni ofisini sasa. Iko pale London Street namba 35. Riski watu wengi wa Reading wanapafahamu. Kama pafahamu basi tutaiweka muda sio mrefu kwenye blog. Kwa hiyo angalia pale kama una shida yoyote uweze kuja. Vile vile ningependa kumshukuru kansela wa Conservative kwa kuweza kumsaidia dada yetu mmoja ambaye alikuwa na matatizo ya nyumba. Council alikuwa anamsumbua kidogo. Ametusaidia na limekuwa solved. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Richard, ingawa hayupo hapa, anaitwa Richard Wills, ametusaidia sana katika hilo. Na nawashukuru wengine wote kwa kuweza kufika. Ben TV tunakushukuru sana. Watu wa media hapa tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Huu ndio moyo ambao tunataka Tanzania. Tujitokeze ili tusukume ili gurudumu kwenda mbele. Hivi vitu, hii jumuiya sio ya kwetu sisi viongozi tuliosimama hapa. Hii jumuiya ni ya kwetu wote. Sisi tu ni watekelezaji wa yale mambo ambayo mnatutuma nyie. Kwa hiyo mawazo yenu, michango yenu tunaihitaji sana. Msikae kimya. Mkiona kwamba kuna lolote lile ambalo linaweza likachangia, basi leteni mawazo yenu. Na nitumie muda huu kumshukuru Mheshimiwa Waziri Kamala kwa kuja ili kuweza kuongea nasi, Mama Balozi na mkurugenzi pale wa East Africa, nashukuru wote, na mwenyekiti wangu wa TA Taifa. Ningependa kuchukua wakati huu kumkaribisha mwenyekiti wa Taifa ili aweze kuja kumkaribisha balozi wetu ili tuweze kuendelea na programu ambazo zinafuata. Karibu sana mwenyekiti.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni sana. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Afrika Mashariki, mkurugenzi wa taasisi ambazo zina taasisi zalishaji, productive sectors, Mheshimiwa Balozi, ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Tanzania Reading, ndugu katibu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Uingereza, nawashukuruni sana kwa kuwa na kuchukua nafasi kuja kuungana nasi katika shughuli hii. Kazi yangu ni ndogo, mengi ambayo sababu kubwa ambayo imetuleta hapa ni kusikiliza au ni kutekeleza agizo la Waziri Mkuu na kutimiza ahadi yake ambayo alikuwa ameitoa kwamba angeweza kumtuma Waziri wa Mambo ya East Africa kuja kutueleza alionayo kuhusiana na jumuiya hiyo, na kama wazungumzaji wengine walivyosema, opportunities zilizopo na jinsi tulivyojipanga kama taifa la Tanzania kuweza kukabiliana au kushiriki katika maendeleo au mchakato wa East African Community.
Baada ya kusema hayo, ningependa nimuombe Mheshimiwa Balozi, kwa kuzingatia itifaki zote, ningependa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Kamala kwa mara nyingine tena. Nikushukuru binafsi kwa jinsi ambavyo umekuwa umejitolea kuja kwa haraka haraka, na tuko tayari kukusikiliza na hatimaye tutajadiliana, tutapeana mawazo na mengine pengine tutaelezana zaidi baada ya tukio la muhimu ambalo limeleta. Mheshimiwa Kamala, karibu.
Bwana Ruiza, nakushukuru sana, umesema jumuiya yetu contribution yake katika kuandaa Watanzania ikoje, na ukasema ripoti uliyoiona kwamba bajeti imekuwa ikishuka, na kwa hiyo kwa Tanzania huenda sasa hatuwekezi zaidi kwenye elimu. Sasa kwa bahati mbaya sijaiona taarifa hiyo, lakini sihitaji kuanzisha mjadala kama hiyo taarifa iko sahihi au haiko sahihi, lakini niseme yale ambayo nayafahamu yako sahihi kuhusu uwekezaji kwenye elimu. Kwa mfano bajeti ya mwaka huu, Tanzania fedha tulizotenga kwenye elimu peke yake ni zaidi ya bajeti ya Burundi, ni zaidi ya bajeti ya Rwanda. Maana kuna hoja hapa kwamba Tanzania inaonekana sisi ndio tunatenga kidogo kwenye elimu, kwa hiyo kwenye Afrika Mashariki tutakuwa wa mwisho. Sasa naomba nijibu hoja hiyo kwamba katika bajeti tuliyoitenga kwenye elimu Tanzania ya mwaka huu ambayo ni trilioni 2.3 kwa ajili ya elimu peke yake ni zaidi ya bajeti ya Uganda, ni zaidi ya bajeti ya Rwanda, ni zaidi ya bajeti ya Uganda na ya Burundi. Ukichukua bajeti ya Burundi ukaunganisha na ya Rwanda hawafikii bajeti tuliyotenga kwenye elimu, lakini hata ni nusu ya bajeti ya nchi nzima ya Uganda. Kenya wao ndio wako juu ukiangalia bajeti yao. Lakini hivi karibuni wabunge wa Kenya wa Uganda walienda kutembelea Dodoma. Mbunge mmoja akanipigia simu akasema, Mheshimiwa Kamala, unajua bwana, tuko huku Dodoma, wewe upo Dodoma? Akasema ndio, nipo Dodoma. Akasema lakini uko wapi? Akasema bwana, tuko kwenye mji mmoja ambao tunakaribia kufika Dodoma. Ni mji mmoja tunakaribia kufika Dodoma. Akasema mji gani huo? Morogoro. Akasema sio Morogoro. Nikamuomba basi nipe huyo vice chancellor, akampa simu. Akasema mzee, mko wapi hapo? Ni mji gani huo mdogo wa karibia na Dodoma? Sasa hatuko kwenye mji mdogo. Hapa tuko chuo kikuu cha Dodoma na watembeza waganga ukiona chuo hiki. Kwa hiyo yule mheshimiwa mbunge alifikiri kwamba yuko mji mdogo karibu na nini? Na Dodoma, lakini kumbe alikuwa kwenye chuo kikuu cha wapi? Cha Dodoma, ambacho kitakuwa chuo kikuu kikubwa kuliko chuo chochote kile, sio ndani ya Afrika Mashariki, kuliko chuo chochote kile Afrika. Maana chuo kile peke yake kitachukua wanafunzi 40,000. Na ndio maana mwaka juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliitwa Marekani na akapewa nishani na UNESCO kwa niaba ya Tanzania kwamba nchi ya Tanzania ndo nchi pekee Afrika inayowekeza kwa watu wake kielimu kuliko nchi yoyote ile. Tatizo tulilonalo ni kwamba changambo ya mto siku zote huwa ni kizuri kuliko kile ulicho nacho.